Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweke mchango wangu kwenye hoja mahususi ya mchango ya mpango wa maendeleo ya taifa letu. Nichukue fursa hii kwanza kumpongeza sana waziri kaka yangu Alexander Kitila Mkumbo kwa wasilisho zuri, lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza waziri wa fedha naye kwa andiko zuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika, hakuna taifa duniani liliwahi kuendelea bila kuwa na mpango. Mzee wangu Profesa Muhongo amechangia vizuri sana mchana hapa, ametupitisha tulikuwa wapi, tumetoka wapi, tumefika wapi na wapi tulianguka, na akatoa suluhisho la tutanyanyukaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwenye mpango huu nataka nijielekeze moja kwa moja kwenye kilimo. Ni ukweli usiopingika, kilimo ndio kinaajiri Watanzania wengi nchi. 70% ya Watanzania wameajiriwa kwenye kilimo. Ni lazima serikali ichukue hatua za makusudi kuwekeza kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo ndio njia pekee ya kutusaidia kuacha kuweka mazingira mazuri ya kusababisha vijana wengi wanaotoka vijijini wasitoke vijijini kukimbilia mjini. Tukiwekeza vizuri kwenye kilimo na vijana wengi vijijini wakavutika na kilimo, mjini kutapunguza wimbi kubwa la vijana ambao hawana ajira. Niwaombe sana kaka yangu Kitila Mkumbo, namshukuru sana na nampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameanza kwa mfano kuwekeza kwenye kilimo. Ni lazima serikali iamue kwa makusudi kufanya proper investment kwenye irrigation schemes. Sisi kule jimbo la Katavi tuna maeneo 13 ambayo yanafaa kwa kilimo cha umwagiliaji, na imefanyika study, wamekuja watu wa kilimo wamefanya study na wakathibitisha kuwa kweli yanafaa. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba waziri atakapokuja wakati anafanya majumuisho atueleze wana mpango gani kwenye eneo la kilimo. Ameeleza vizuri kabisa mpango huu unaokwenda unakwenda kubadilisha kilimo kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kuja kwenye kilimo cha biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nakubaliana na yeye. Sisi Katavi tuna zao ambalo linafanya vizuri la tumbaku. Leo hii ninavyoongea, mwaka jana wakulima wa tumbaku wa jimbo la Katavi wamelima kwa kiwango kikubwa na wamepata fedha nyingi sana, wakahamasika kulima. Hivi ninavyoongea, wakulima wa tumbaku wa jimbo la Katavi wamejipanga kulima, badala yake imekuja notice kwenye vyama vya ushirika wapunguze kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati huo tunajipanga kwenda kwenye kilimo cha biashara, wakati huo wakulima wetu wanakatishwa tamaa, tunakwenda wapi? Niombe serikali, sisi Katavi wale wakulima wanalima na ile tumbaku tutalima tutavuna. Msipotengeneza mpango mzuri, mjipange, mtuambie ile tumbaku mtaikoroga juisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo na mpango wote lazima ujielekeze kwenye miundombinu. Nimeongea mara nyingi na nimeongea na waziri wa ujenzi kuhusu barabara inayotoka Inyonga, Majimoto, Kibaoni, Sumbawanga, Tunduma, Zambia. Barabara hii Mheshimiwa Mwenyekiti ni ya kimkakati. Barabara hii ni fupi, ambayo itarahisisha wakaaji wa mkoa wa Mara, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Tabora wanaotaka kwenda Zambia kuliko kupita njia ndefu ambayo itawalazimisha watoke Mwanza aje Shinyanga, aje Tabora, aende Singida, aje Dodoma, aende Iringa, aitafute Mbeya kwenda Tunduma mpaka Zambia. Badala yake barabara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikitengenezwa vizuri, mkaaji wa mkoa wa Mwanza atatoka Mwanza, Shinyanga, Tabora. Tabora atakata Sikonge, Sikonge anaingia Inyonga, anakamata anaingia Majimoto, Sumbawanga, Tunduma, Zambia. Nini faida zake? Faida zake zitawapunguzia wananchi safari ndefu ya kutoka na mlolongo mrefu wa masafari ili kwenda Zambia kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Tutapunguza urefu wa safari na wananchi wetu watatumia muda mfupi kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nichangie tena upande wa VETA kama ambavyo wenzangu wamechangia. VETA ni suluhisho pekee litakaowasaidia vijana ambao hawakusoma na waliosoma ili kujipatia ajira. Wakati ambapo sikuwa mbunge, niliwahi kusikiliza mbunge mmoja amechangia hapa. Aliwahi kusema mitaala ibadilishwe ya VETA. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tuna mafundi simu, tuna mafundi wa gereji, mafundi wa pikipiki, kila kada ina maeneo yake. Wale watu wengi kule hawakusoma, lakini wakipata mafunzo mazuri ya VETA wakakusanywa vizuri, wale watu wote watakuwa na certificate ambazo zitawawezesha kwenda mahala hapa na kwenda kuapply kazi akapata kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuombe, tunalo tatizo hapa. Kama ambavyo nimesema mwanzo, hakuna nchi ambayo inakwenda bila mpango. Jambo na alichangia kaka yangu Kingi jana, Mheshimiwa Kingi akasema tunapopitisha mpango huu ni vizuri tukaweka na sheria. Usipoweka sheria, Mheshimiwa Mwenyekiti, maana yake ni nini? Tulipata tatizo, alifariki rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Magufuli, akaingia Mama Samia Suluhu Hassan. Isingekuwa Mama Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan ana utashi na haya miradi makubwa akayakuta, asingekuwa mama huyu mvivu, yani angekuwa ni mvivu akayaacha mamiradi haya, leo tusingekuwa tunaongelea standard SGR imeanza, leo tusingekuwa tunaongelea bwawa la Mwalimu Nyerere limeanza, leo tusingekuwa tunaongelea Kigongo Busisi. Haiwezekani miaka yote tunayokwenda ukapata rais kama Mama Samia. Atakuja kutokea rais hapa, mmetengeneza limpango halina sheria na kuna mamiradi makubwa kama haya yaliyokuwepo, anaamua kuacha, anaanzisha ya kwake, mtambana na nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, nawaomba sana na naiomba serikali yangu, mawazo haya yanayotolewa na wabunge ni vizuri yakazingatiwa. Kama ambavyo ukirudi kwenye Hansard kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna michango mizuri iliwahi kutolewa na wabunge wakati tunatengeneza BRT phase 1. Wapo wabunge waliwahi kuchangia wakasema na wakashauri kuwa hapa tunapotengeneza, tunapopitisha Jangwani hapa hapafai kuweka terminal, panatakiwa kuwekwa daraja, lakini watu hawakusikia. Msipokuwa na mpango mtakuwa mnakwenda na kurudi. Badala yake sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo Jangwani tunajenga daraja. Kwa nini? Hatukusikiliza ushauri na hatukuwa na mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante, naunga mkono hoja.
Asante sana.